After Akani amefanya hizo vitu zote, amri ilitoka kwa Joshua ya kwamba alete na vitu vyake. Dhambi inaweza kuja ikanyonya na kile ambacho ulifanyia ulipata kwa jasho. Maovu yanaweza fanya wale watoto ambao ulipata kwa taabu wakaangamia. Mstari wa 25 unasema ya kwamba jamaa kaletwa mpaka na hema zake. Kumbuka neno linasema ya kwamba jamaa aliteketezwa na mbuzi, mbuzi asikukuwa na hatia. Jamaa aliteketezwa na ng'ombe, ng'ombe asikujua venye jamaa alienda kuiba hiyo dhahabu. Jamaa aliteketezwa na mahema zake, hema hazikujua venye huyu jamaa alienda kuiba, lakini zinaungua kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Kanisa linaweza likateketea kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Familia inaweza ikaisha kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja tu. Kama hatutakuwa macho, tuangalie sisi ambao Bwana ametukomboa. Wengine hatukujua mali tulikotokea. Maisha unayotaabika leo, mpendwa, ni vyema ufanye research, kwa sababu unaweza kundua kuteseka kwako labda ni maovu mzazi wako alifanya. Kuhangaika unavyohangaika hapa Nairobi, labda kuna vitu viliinuliwa vikawa machukizo kwa Bwana, na Bwana akaamrisha ya kwamba familia yako, jamii yako wataungua, watateketea kwa sababu ya moto. Mimi hiyo sio pointi yangu. Pointi yangu ni wewe ulio hai, ambaye umeanza kuraise kizazi kipya. Angalia sana matendo yako, watoto wako wasiteseke. Angalia vile unavyojiweka na watu, usije ukaribu kizazi chako. Jiweke vizuri wapendwa, kwa sababu Bwana ana makusudi na kila mmoja. Na kila mtu Mungu alimuumba, alimuumba na makusudi. Bwana hakukuumba uteseke. Bwana alikuumba na mipango mizuri na wewe. Bwana hakukuumba uhangaike. Bwana alikuumba kwa sababu anataka kukutumia, lakini uwepo wa Bwana umekosekana kwako kwa sababu wewe umejichanganya. Uwepo wa Bwana umeenda kwa sababu Bwana anakuangalia, sio wewe aliyekuumba. Umeacha njia za Bwana, umekuwa mtu wa tamaa, umeanza kufanya mambo ambayo haieleweki. Mungu anatafuta mtu atakayetumia aweze kukomboa familia ya kwao, lakini akiangalia kizazi kizima wote wamepotea. Tuko hapa kusema Yesu ni Bwana, lakini mioyo zetu haziko karibu na Yesu. Tuko hapa kumsifu Mungu, lakini mioyo zetu huyo Mungu haimo ndani. Na sababu tunapigwa na magonjwa, tunamtumikia Mungu hatuna kazi, tunamtumikia Mungu maisha yetu yamekuwa shida, tumemuacha Bwana. Akani akaitwa mbele ya Waisraeli. Joshua akamwambia, kwa nini umetufadhaisha? Siku ya leo Bwana anauliza, kwa nini tunamfadhaisha? Tuko kanisani, lakini matendo yetu hayampendezi Bwana. Tuko kanisani, moyo wa kumtafuta Mungu hauko ndani mwetu, tamaa imetuingia. Tukiangalia warembo tunawatamani, hatutosheki na wake zetu, tunaacha wake zetu, tunaendea mapimbi wa kanisa, hatutosheki na waume zetu. Kanisa limekuwa kama klabu, mahali watu wanaenda kuonyeshana fashion, mahali watu wanaenda kujionyesha walivyoumbwa vizuri, mahali watu wanaenda kujionyesha walivyo na pesa, mahali watu wanajionyesha vile waliumbwa wana sura nzuri. Kanisa imebadilishwa, imekuwa sehemu ya kufanyiwa uzinzi. Watu wanatumikia Mungu kwa madhabahu, wanakulana mule mule wenyewe. Focus ya Mungu imekosekana. Watu wamerudi kufocus kwa mambo ya dunia, wamemuacha Bwana. Biblia inasema Akani akafanya Israeli walipigwa. Kanisa, kama hatutakubali Bwana, kama hatutakubali kubeba msalaba, kama hatutajikana tuseme ni Yesu, nawaambia tunapigwa na maadui zetu, ndio watapata nguvu ya kuongea vizuri, ndio watapata nguvu ya kutusimanga, kwa sababu Bwana hayupo pamoja nasi. The Bible says, ikiwa Bwana yu upande wako, ni nani atasimama kinyume na wewe? Ni nani atainua silaha ikuweze? Lakini silaha ya adui inafanikiwa kwa sababu Bwana yuko upande wako. Ulimuacha Bwana naye akakuacha.
Kinafanya kazi uko na Mungu, kumbe Mungu alienda.
Kumbe Bwana alienda. Hayuko.